Kanyimbo ka zamani sana aka. Lakini sasa ubaya na nyinyi watangazaji, mkitangaza shukisheni unga. Magari makubwa makubwa ndio muongeze bei, lakini unga tupunguzieni jamani. Unga twala wengi. Mambo ya magari na nini pandisheni bei hiyo. Lakini unga shukisheni. Watu maskini, watu ambao hawajiwezi wawe na uwezo wa kununua unga, unga, unga bwana. Eh? Sasa ukiwa na watoto kama hawa hivi, umezaa watoto watatu wanakula kama nini, hujui ununue bandari nzima wanakula wiki moja imeisha. Yaani wamemalizana na hiyo kitu. Eh? We mambo, hebu njoo hapa.
Wewe mzee. Eh baba.
Keti keti keti, usije hapa na kuanza ye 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 nini.
Sawa sawa.
Nikikuita unakuja unatulia unisikilize na kuambia nini. Eh? Wewe nilikwambia ununulie ile system kama yale na unaona kwa wenzangu kule, wenzangu wanapiga mabudu bubu bubu. Mimi sina kitu hapa nasikiza haka sasa.
Takunulia baba.
Utanunulia lini? Wewe mwenyewe kazi utafuti, umekaa kaa humu ndani tu kijinga kijinga sana. Wale wenzako wako wapi? Hebu nitie wale wenzako pale.
Sawa sawa.
Nitawapiga marungu nyinyi. Halo, wako wapi sasa?
Wanakuja.
Bana, mimi mchezo nikisema waje haraka ni haraka. Sasa muda wote huo unafanya nini huko nje? Mambo gani haya bwana? Eh?
Sasa mimi nimeamua
Wewe sasa nyinyi muitwe, umekaa huko tu muda wote unaitwa wewe, mbona huje haraka wewe?
Sivyo baba, ilikuwa kuna mipangilio fulani tutafanya kule.
Mpangilio gani wewe una mpango wote wewe? Wewe wacha ujinga ukaa huko nyuma kuja hapa. Unajificha ficha nini hapa? Ama umefanya nini kule nje? Naona kujua mambo yako sana wewe kule mtaani. Wewe keti chini. Wewe usikae, nimemwambia huyu.
Sasa baba mimi sikai na nini baba? Kwani mimi kikaa kuna ubaya gani baba?
Nimekwambia tulia hapo, nikwambia nilichokuitia.
Mimi najua baba unipendi unaona.
Si ati ufai kweli. Sasa useme tu ufai kweli yani.
Basi nituona nini kama ni hivyo? Sasa kila mahali sifai baba, mimi nitakuwa nafanya nini sasa kama sifai?
Nitaweka gongo kano, tutaenda sasa.
Hebu niache na wewe. Wewe ndio wapendelewa pendelewa sana.
Wewe.
Sasa kila mahali mimi sifai ndio kusema nini sasa baba?
Hey. Hebu tulia, mimi ndo nimewaita hapa, nataka kuelezea mambo yangu.
Atuambie, niambie nende zangu mimi, niambie twende nende zangu mimi mpangilio wangu. Usishike naye.
Wewe wajua sima ya jioni upati wewe.
Baba mimi hata jana pia hakunihesabu hivi. Sasa baba, baba mimi nimejua wapenda hao.
Watakuhesabu vipi na mdomo mdomo huo?
Nyinyi nini msifanye nini mnachofanya nini sasa?
Sikilizeni, sikilizeni, sima watu watatu, huyu muondoeni.
Basi baba tuambie chenye umetuitia niende mimi. Kama bali niambie chenye umetuitia.
Basi ndio tulia niseme sasa. Tulia niongee.
Usishike. Ni sasa.
Wewe na wewe tulia. Wewe umjua huyu natia yake mbili haziko vizuri, alafu watakuleta mchezo.
Sasa baba mimi nishakuwa tena ninatia sikuwa vizuri baba, kani mimi ni gari. Ona sasa baba mambo gani wanaambia baba?
Sasa
Hata kama unipendi baba, si unihurumie.
wewe wajua wewe ndio kupiga mapanga wewe.
Wewe mbona bishana na baba wewe?
Hebu tulia niwaambie kitu nimaitia hapa. Sasa nimsikilize sasa.
Mtuambie baba mimi nende zangu baba.
Hii ni order mimi natoa.
Sawa.
Kuanzia leo wewe unajipanga. Mpango ulionao ni kuangalia kazi gani utafanya.
Kwa sababu ya mtu mmoja baba.
Sasa sisi kwa sababu ya mtu mmoja, wewe umri wako umri.
Kani wewe si ni mtu mzima, mtu mmoja aje baba, mbona huyu aniingilia baba?
Wacha kumsukuma sukuma mwenzako.
Usisukume.
Mbona aniingilia baba?
Mkubwa wako huyo.
Baba mshike huyu, unajua mama mimi kianza tena.
Mkubwa wako huyo. Simshiki mimi, nitawaachilia wakupige wote hawa.
Tulia.
Wacha kelele hapa bwana.
Hata kama mimi ni mdogo basi ndio anionee kwa sababu mimi ni mdogo.
Hebu tulia, wacha fujo fujo hapa.
Mamangu angekuwa sifanyi.
Wewe naona nitakufukuza kwa hii nyumba sasa. Watakupenda.
Fadhali nifukuze nikaangalie mahali. Baba mamangu angekuwa singepitia hivi. Sasa angalia shida gani zinazopitia.
Sasa sikiliza, mamako angekuweko kwanza angekulaumu sana. Maana wewe ndio ulimfanya akafa siku ile anakuzaa. Lakini huyu mzuri kidogo, wewe tuweza kubaki na wewe.
Na mimi?
Wewe nenda, wewe mtu mzima.
Basi acha mimi nijipange.
Sasa sawa, nenda.
Basi acha tutaona, acha nijipange mimi.
Baba
Makoti kama mzee Kazungu.
sasa baba
Na wewe kuanzia leo mimi sitaki kelele kelele zako hapa. Na mimi nakwambia hii mambo ya kelele kelele hizi tutakuja kwa sana humu ndani.
baba ngoja, lakini baba mimi sasa ngoja. Baba lakini wewe unipendi.
Wanitafutia kesi wewe, wanitafutia kesi.
Maana kama huyu kama nani Samii na mambo umeweka mahali ambao unashauri mimi unishauri.
Wachana wachana huyu, wachana naye.
Kwa nini mama alichagua mtu?
Ati nini?
Piga.
Eh bwana, lakini sikuelewelewi mbona.
Nini?
Hii nyumba hii boma una hakika yenu kweli?
Hapa ni kwetu hapa, una shida gani? Wewe sio na shida, tulikuwa tumevamiwa hapa nyumbani.
Sielewelewi lakini wajua waniingizana kwa fensi mara nini?
Twende.
Mbona nikalisha nje lakini mimi sijazoea maisha haya kukaa baridi baridi usiku hii.
Usiwe na wasiwasi, nyumba chomeka huko, fire on the mountain bwana, tulia hapa.
Sasa kama nyumba yachomeka ina maana tutalala nje hivi.
Wewe una shida gani na uko na mimi? Si tulia hapa tupate kaupepo kidogo.
Kwa na wewe si shida lakini kulala nje.
Uniamini?
Sisi sikuamini nakuamini lakini nakuamini.
Uniamini? Sasa tulia basi hapa, wewe umefika hapa.
Haya.
Sasa utakunywa nini?
Mimi nitakunywa kinywaji chochote tu.
Do. Buda naye kiingia.
Sasa kwani buda na nini? Si binadamu ndo.
Yani wewe. Yani wewe dakika mbili hizi nimekuambia ndio jipange, unkuja huyu nani sasa?
Simejipanga baba.
Sasa kujipanga ndio huko.
Umeniambia nimekomaa, nimejipanga.
Maana ya kujipanga ni utafute kazi, ujipange, ukae vizuri. Sasa huyu nani huyu?
Baba, nimejipanga.
Sasa mke wako maishi wapi naye sasa?
Sisi tunaishi hapa kwa nyumba.
Nyumba yenyewe rumu moja ile. Mimi nalala kitandani, nyinyi mlala chini. Kwa kitanda nyinyi mlala chini watatu. Huyu atalala wapi?
Sasa baba nikuulize, kuna shida gani hapo? Wewe una mke walala kwenye kochi, sisi tutalala kwenye kitanda.
Si ndio? Sasa.
Nyamaza wewe kisirani. Wewe ana wazazi huyu kweli?
Sasa baba maibu gani? Sasa baba mna aibu gani baba hivi?
Maibu unaletea wewe ama mimi?
Sasa baba.
Utamletaje huyu mtoto wa watu hapa kwangu na mimi mwenyewe nitalala wapi sasa?
Sasa baba sasa ulala kwa kochi, sasa ulala kwa kitanda huko.
Baba kuna shida gani?
Bwana wewe, unajua mimi nilifikiria wewe ni mwenda wazimu, lakini kumbe huyu ni kichaa swa.
Ona sasa.
Yaani huyu ni kichaa. Sasa wacheka nini sasa?
Sasa una baba, mimi nimekwambia, mimi nilikwambia naliona tokea kitambo lakini nilikuwa sitaki kuambia baba mimi.
Sasa una shida.
Nakuuliza wacheka nini?
Kama ukubwa ni huu, heri nibaki mdogo.
Wewe baba, huyu hafai kuongea, sisi tukiongea.
Anafaa kuongea ukifanya ujinga kama huu.
Lakini baba wewe una baba wewe una makosa kwa sababu wewe baba una makosa kwa sababu wewe baba ulimwambia kwamba huyu yuko sawa mpaka mimi ukataka
Una BF kama mtoto.
Onyesha kwenu.
kunifukuza.
Mimi niko sawa.
Wewe sikiza bana, mimi
Sikia kelele huko, kuna nini?
Haya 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 haya.
Kuna nini huko?
Twende twende.
Ala.
Hapa ndio kwenu.
Wewe nini mzee?
Hapa ndio kwenu.
Mzee, hebu tulia wewe, tulia kijana.
Usitoroke. Hapa ndio kwenu. Hapa ndio kwenu.
Ni kwao ashafika huyo. Wasemaje?
Wewe ndio baba.
Ndio. Sasa mzee Sungura unijui mimi?
Na kujua kama jirani yangu.
Sasa mbona uuliza hivyo?
Lakini huyu mtoto wako huyu ashatia mtoto wangu mimba huyu.
Mambo ya kawaida sana mzee.
Amempa mimba mzee.
Ngoja sikiliza. Kama amempa mimba, nilitaka uniambie amemshika, amemkaba. Lakini kama amempa mimba si wameelewana? Ama
Hapana mzee. Nataka mtoto wangu asome mpaka university. Wewe hao wako hawa.
ni sawa ampeleke shule. Asemaye huyu mzee ni kweli?
Si kweli baba, si kweli.
Si kweli namna gani? Na Sara alisema vizuri sana mpaka akatoroka.
Baba wewe ni kweli.
wewe sisi ni wakubwa wako, sisi ni watu, wewe ni mdogo sana.
Wewe muone wakubwa namna akili.
Wewe hebu tulia, una akili kabisa wewe.
Sikiza, sikiza. Mambo ni mawili mzee wangu.
Wewe yako anakungoja huku na anza mambo mengine hapa.
Mambo ni mawili.
Mbona mtaniua mapema nyinyi watoto bana?
Nataka abebe mimba au wewe mwenyewe ubebe mimba.
Matusi.
Haya baba.
Mzee Sungura amenitukana. Mimi nibebe mimba.
Nataka yeye aamue mtoto wangu.
Amue nini mzee? Amue nini? Hiyo ni makosa ya babake.
Yaani wewe tulia wewe, babake gani?
Hapana, mpaka babake ajue.
Nishajua.
Sasa ona mzee.
Baba uko
Wewe kilichoko nenda kaue.
Nishajua hivi.
Huyu.
Kawe nini wewe, tulia wewe.
wewe nini wewe? Baba, wewe baba umetuambia sisi tukue.
Wewe
Umetuambia sisi tukue.
Ndio hivyo.
Twende tukajipange.
Sio kuingiza mimba kwa watu bana.
Mimi sijaingiza, nimejipanga, nimekuletea mtu. Wewe lala kwa kochi, mimi lala kwa kitanda.
Ndio hamna,
Kuna shida gani?
Ona sasa baba gani haya?
sio hapa.
Hebu twende zetu, twende.
Mambo na wapi?
Wewe sini
Mwenda wapi? Ingieni huko ndani wakute. Mzee. Wasemaje mzee Sungura?
Nimekuja ili tusuluhishe haya maneno mzee.
Ndio hiyo ni sawa.
Lakini mzee, ndio sababu hao watoto haukuwasomesha.
Sababu vipi?
Hawajui vile watu wanakaa.
Lakini sasa mzee,
Mtoto wangu washamharibu.
mimi nilikuwa najaribu tu.
Ataenda shule vipi?
ni sawa mzee, lakini mimi nauliza alimbaka?
Mzee, ulikuwa wafuta bangi zamani ama bado waendelea?
Alimbaka huyu? Sasa angalia. Tuulize maswali ya standard 1 namna hiyo.
Ama ndio sababu hauna mke wewe?
Wewe mzee umeulizwa swali bana. Alikuwa amembaka.
Hapana.
wewe hufai kuongea mbele za watu.
Huyu
Sasa sio walikubaliana.
Si nimekuwa.
Mtoto wako alikubali na huyu alikubali basi.
utachukua mtoto.
Achana na mzee wewe, mzee. Mzee usinitie roho mbaya mimi.
Mzee,
Mzee huku kwangu huku.
Mwache.
mbona una support mambo kama haya?
Kwangu huku mzee, kwangu huku.
Mambo kama haya nitakufunga mzee.
Mzee panga liko hapa hapa mzee.
Mzee nitakufunga.
Nisichukue panga mimi.
Wewe usimtishe baba bana.
Basi wache niende polisi.
Wewe nenda polisi
Haya
Usimtishe baba.
bana.
mambo yatakuwa ya polisi haya.
Bana usinitishe bana.
Usimtishe baba bana.
Usinitishe bana, wewe nenda polisi, nenda bana.
Mzee wewe, wacha nirudi.
Warudi nini? Muiteni huyo mzee nimkatekate mimi.
Ama no kuongea kwa hapa baba.
Nilinyamaza, uliona nikinyamaza?
Wewe nimwite.
Nampiga marungu huyu, muite.
Nimwite. Nimwite, mbona kuongea kwa hapa baba?
Wacha mchezo na wewe. Sikiliza wewe na huyu wako ondokeni hapa.
Tumeoa.
Umeoa utalala wapi?
Si tuambia tujipange.
Hakuna kukaa hapa.
Twende huko ndani.
Mwenda ndani wapi?
Muone wewe dada wewe
Shika njia.
Wewe hufai kuongea
una nini?
Toka hapa, nenda nenda nenda.
wewe.
Oh, wataka nini?
Wewe mnenda bana mna
Hebu toka hapa, nenda. Nenda. Na wewe wasukuma wafikiri utakaa hapa. Hebu nenda huko.
Ngoja dadi.
Ulikuwa semaje wewe?
Dadi ngoja mimi nikueleze dadi.
Ulikuwa semaje?
Ile kiukweli dadi
Nimekuona ulivyocheka hapo, ulicheka sana, ulikuwa cheka nini?
mimi dadi.
No no no, tumebaki na wewe hapa. Siku zote huwa nipanda kichwa, leo nimesimama leo.
Sikiza. Dadi lakini mimi wewe umeona lakini mzee mimi nimejua wewe sio mimi ni mtoto mtiifu.
Eh? Lakini hapo kweli una point kidogo.
Mimi ni mtoto mtiifu dadi.
Utifu wako
Mimi nimetia mtoto watu mimba. Nimeleta msichana.
ni vile hajaletwa hatujui.
Lakini hakuna.
Inawezekana akaletwa kesho.
Mimi zangu starehe baba niboke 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 nende zangu hapo.
Sasa ngoja nikwambie. Ikiwa hakutatokea madhara mengine kama haya au ndugu zako wamefanya hapa, basi wewe ndio utakuwa mtoto wangu wa kikweli.
Kweli baba, maana mimi nashangaa ile siku ulipotaka kunifukuza na basi nenda nenda nenda. Baba mimi ndo mtoto, hata kama mama mimi nilipozaliwa kwamba mama alikufa. Lakini mimi nilikuwa baraka baba, huwezi jua nitaja kuwa nani.
Ndio, lakini sasa tatizo ni kwamba we nawe mambo yako shagala bagala, hayana mwelekeo, hayana mbele, hayana nyuma bwana.
Sasa baba angalia baba, kuna yule kijana ule mambo ambaye ndo kijana wako wa kwanza unayemwamini. Ulisema sio atakununulia vitu sijui vya akili.
Ah, yule mjinga achana naye.
Sasa mimi baba mimi nitakununulia, maana mimi nilipoenda
Wewe ununue nini wewe?
sasa baba nicheka wewe. Sasa angalia baba, hivi ninavyokuambia baba, mimi hacha niende huko, kuna pesa napewa nikuletee.
Waniua na mbavu.
Baba mimi nani baba, mimi mtoto mtiifu.
Hatua za nunua nini wewe? Mwangalia sungura yule. Adi baba takunulia, takunulia. Yeye mwenyewe suruali ya ndani namnunulia mimi. Pumbavu.